Hakuna kitu. Hata wanaosema sisi tunatetea amani bado na wenyewe wana tatizo. Hata anayesema mimi natetea watu bado wenyewe anawapiga wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna amani, kabaki Yesu tu. Na dakika tulizo nazo tuko mwishoni. Wewe amini maneno ninayokuambia. Haleluya, watu wa Mungu. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ndio. Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Endelea.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Sasa sikiliza. Mungu ili alifanye hilo agano, kwanza wewe uende mbele za Mungu uwe mkamilifu. Kuna watu wananielewa. Ili Mungu akufanye agano na wewe uende mbele za Mungu ukawe mkamilifu, halafu yeye ndiye afanye agano na wewe. Maana kinachofanya Mungu ambariki mtu, kinachofanya Mungu ambariki mtu ni mtu awe mkamilifu. Asante, ishia hapo. Hebu soma Yakobo. Soma Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ndio.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ile tu mimi ndo naitaka. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kuomba kwake sio mtu mwenye haki. Kwa kama sio mwenye haki kuna shida. Mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Hicho ndicho kinachohitajika ili Mungu ambariki mtu, ni mtu awe mkamilifu. Anaposema viungameni ni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, maana yake nini? Utengenezeni ukamilifu kwanza, halafu kisha leteni hoja zenu. Utengenezeni ukamilifu kwanza, halafu leteni hoja zenu. Mkishatengeneza ukamilifu, halafu mkileta hoja zenu nitawasikia. Maana yake mkamilishwe, muwe watakatifu, muwe wenye haki, halafu ndio elezeni mengine. Ndio maana walipoenda kuomba hao watu wawili, mmoja akasema mimi nalipa zaka, nafanya hiki, nafanya hiki, halafu huyu mwingine akajua jinsi ya kuenenda, akasimama akasema mimi, hakutazama hata juu mbinguni, hakunyanyua hata mikono yake, alisimama tu akajipigapiga kifua, akasema mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Na walipotoka, Biblia inasema wakaondoka amehesabiwa haki. Wakaondoka amehesabiwa haki aliyekuwa ambaye aliyekuwa mwovu. Kwa nini? Ametubu kwanza, ametafuta ukamilifu. Tafuteni ukamilifu ili muwe wenye haki, halafu muombe Mungu atawasikia. Na ndio maana tunapoomba hatuachi kuanza kwa maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutafanya toba halafu tutafanya uovu kwa makusudi, halafu ili baadaye tutende tukatubu, ni hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la tatu, njia ya tatu inayomfanya Mungu ambariki mtu, njia ya tatu inayomfanya Mungu ambariki mtu ni mtu kuwa mtii kwa wazazi wake wa kiroho na wa mwilini. Njia inayomfanya Mungu ambariki